Taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa, kubwa zaidi kuelekea katika mchezo mkubwa kabisa, dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans, Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo wa ngao ya jamii utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Simba hatiani, mashabiki wa Simba hatiani kukosa mchezo wa hatua ya awali kabisa. Mashabiki wa Simba, taarifa zinasemekana ya kwamba wamefungiwa. Kuna lile sakata ambao lilitokewa mchezo dhidi ya Al Masry ambao walipiga mafataki mashabiki wao. Hili taarifa imekaaje? Kafu wameichukuliaje hii taarifa? Ni wazi kabisa mashabiki wa Simba wataukosa mchezo huu ambao utapigwa hapa nyumbani Benjamin Mkapa. Karibu sana tuongee na Mikoi Kisugu, lakini nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa kabisa na mabingwa wanaozungumzia Channel 1, wanatoa huduma mbalimbali kabisa za gari yako. Kwa hiyo kama gari yako inasumbua, waone Channel 1, wanatoa huduma 3D alignment, lakini wanabadilisha matairi, wanatoa huduma service za engine ya gari yako, lakini pia namna ambavyo wanabadilisha oili. Wanapatikana Mabibo Dar es Salaam, wanapatikana katika chuo cha NIT. Kwa hiyo kama mkazi wa Dar es Salaam, fika Mabibo NIT, uende ukarekebishiwe gari yako ili mambo yaendelee kukaa vizuri kabisa. Karibu tuzungumze na Mikoi, yupo vizuri?
Yes, niko njema.
Asubuhi ya Jumatatu,
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, bado tumeamka salama na afya njema.
mwezi wa 9 unakatika.
Yes, ni kweli chaka mchaka siku zinazidi kwenda. Kwa kikubwa tumrejee tu Mungu kwenda kufanya ibada, kuna namna ambavyo katika dunia tunapita siku zinakimbia.
Bana, dunia tunapita na siku zinakimbia kweli kweli. Ukiamka salama ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wahenga wanasema ya kwamba usiku wa deni hauchelewi kukuchwa.
Yes, ni kweli, ni kweli. Lakini waandishi wa habari wengi mnazungumzia mchezo wa kesho wa Ngao ya Jamii. Lakini nini kusudio na maana kubwa huu mchezo? Maana yake tunakwenda kwenye ufunguzi kwenye ligi ya NBC. Ndio ligi kubwa katika vilabu ndani ya Tanzania bara. Kwa kimsingi tunapokwenda kuangalia hii mechi, lakini pia tuangalie kwamba tunakwenda katika ufunguzi wa ligi ya NBC. Kwa sisi kama wana Simba naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuamshe na afya njema. Kwanza tuwe mashuhuda kwenda kushuhudia namna ambavyo kesho mechi inakwenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nasi washabiki wa Simba tutajitokeza kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu. Mara nyingi Singano huwa tunasema miaka minne haikuwa mizuri kwetu, hususan kwenye ligi ya ndani.
Of course.
Miaka yote minne tulifanya vizuri, lakini katika mashindano ya kimataifa. Lakini dhamira yetu na nia yetu mwaka huu kuona namna ambavyo tunarejesha mataji ndani ya Tanzania bara, ndani ya Simba Sports. Tumejiandaa vizuri. Tunaheshimu watani zetu, tukiwa na kumbukumbu ambazo sio nzuri, zaidi ya mechi tano wamepata matokeo dhidi yetu. Mimi nasema kwamba hakuna jambo ambalo linalokosa kuwa na mwisho. Dar es Salaam Young Africans mwisho wao kupata matokeo dhidi ya Simba umekwisha.
Kisugu ya kwamba nanukuka
Dar es Salaam Young Africa kupata matokeo dhidi ya Simba muda wake umefanyaje? Umekwisha. Tunakwenda kwenye mechi ya kesho, tumejipanga vizuri, lakini kikubwa tunahakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo.
Mikoi, nini kinakupa matumaini kikosi chako kikiwa na Nabi Kamara, kikiwa na Anthony Mligo, kikiwa na Lucien Deloki, ndio kinakupa jeuri kiasi hiko?
Yes. Tumesajili wachezaji wenye quality kubwa, wachezaji wenye uwezo mkubwa. Mimi naamini kila mwana Simba, mtu wa football ameona namna ambavyo Simba ilifanya registration. Lakini kikubwa kinacholeta matumaini zaidi, mimi nafikiri kwenye tamasha la Simba Day Singano pale ulikuwepo. Rejea maneno ya mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Aliwaambia mwaka jana nilikuwa natengeneza misingi, mwaka huu nakwenda kuchukua mataji. Sisi tuna imani na mwalimu wetu. Moja ni mwalimu bora, maana yake unakwenda kuzungumzia mwalimu bora wa ligi NBC iliyopita. Maana yake kwamba timu yake kwenye mashindano ya kimataifa imefanya vizuri, lakini alikadhalika ligi ya ndani imefanya vizuri. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe kama amesema, amewaambia wana Simba mwaka huu wa kwetu kwenda kuchukua mataji. Kesho katika mechi ya Ngao ya Jamii maana yake kuna taji ndani lake, sio? Kwa hiyo tunakwenda kuchukua taji la kwanza.
Mikoi, hii mechi wachambuzi wanasema ya kwamba Simba inaingia kama underdog kufungwa mara 5 mfululizo na Young Africans.
Ni maneno yao, mimi siwezi kuyapinga.
Tunaamini hilo kwamba Simba
wao ni maneno yao. Wewe ukitaka kujua Simba underdog au si underdog, nenda kwa wenye mpira wao. Hawa ndio wanatoa takwimu halisi za football kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo mimi kuwapinga wao wanachosema, kumpinga anachosema Nazareth Upete, kumpinga anachosema Edo Kumwembe, mimi siwezi kumpinga. Lakini kimsingi huwa nasema siku zote na nitaendelea kusema, watani zangu hawa walifanya mkutano wao mkuu. Kuna yule mdada, sijui nimwite mdada, sijui nimwite msichana, yuko kwenye mkutano mkuu na kipaza sauti, aliwaambia wana Yanga wote simameni, Maskini kwa bahati mbaya hata rafiki yangu Shafi Daudi alikuwepo naye akasimama. Maana yake hata yeye amekwenda kusikiliza amri ya yule mdada.
Ukiwa unamaanisha?
Aliposimama akawaambia watu wote pigeni saluti. Lakini aliwaambia ishara ya saluti hii ni kuupongeza uongozi wao ulivyofanya vizuri katika mashindano ya kimataifa mpaka timu yao kwenda kwa 12 bora. Maana yake kuna nafasi ukishika wewe unakwenda kuwa bora. Sio, nimeeleweka vizuri?
Nakuelewa Mikoi.
Kwa hiyo leo ukisema Simba wanaingia hivi, sawa.
Ni kweli underdog?
Maneno yao.
Kwako wewe unavyoangalia mmepoteza mara tano kwa
Simba the big team. Kupoteza mchezo wa kwenda kupelekea wewe kuwa underdog.
Mmepoteza mara tano.
Sawa, nimesema hivi, kupoteza mchezo kunaweza kuwa underdog. Leo hii yuko mwandishi wote anaweza kusimama ikachezwa mechi Yanga na Coast, ikachezwa mechi Yanga na Kagera Sugar, ikacheza mechi yote Simba na Kagera, sio? Simba kafungwa na Kagera, Simba la kwa underdog.
Simba wao underdog. Lakini mfululizo wa matokeo mabaya.
Nasema hivi, hiyo ndio kauli kwamba mfululizo wa matokeo lakini si underdog.
mmekuwa na mfululizo wa matokeo
Timu ya tano kwa ubora katika bara la Afrika inakuwaje underdog? Inakuwaje underdog?
Mikoi, tuangalie sasa namna ambavyo kikosi chako ukiangalia, lakini tumekiangalia kikosi pia cha wananchi Young Africans. Wengi wanakiwekea mashaka kwamba si Young Africans ile ambao watu wanaijua kwamba ubora umepungua. Ni kweli tunaamini hilo?
Siwezi kuwasemea. Mimi nahitaji tujisemee sisi kama Simba. Tunahitaji kusemea, kuzungumzia usajili wetu na tunahitaji namna ambavyo tunaendaje kushiriki kwenye ligi ya NBC. Hatuwezi tuwachukua muda kwenda kuwazungumzia watu. Lakini kauli moja tu wanapenda kusema. Nendeni mkawaambie sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Mnakutana kesho Mikoi. Hii mechi inasemekana kwamba mkifungwa mnapaswa kujitathmini.
Kwa nini unakimbilia tukifungwa usikimbie mkishinda? Mnatakiwa mjipongeze.
Kwa nini?
Nisikilize. Kwa nini unakimbilia mkifungwa mjitathmini? Kwa nini usikimbilie mkishinda?
Hizo ni comment za wadau, nikasema
mimi naongea na mdau, naongea na Singano.
Unaongea na Singano.
Sasa wewe ndio unatakiwa mimi tuzungumze.
Ndo na
kauli za wadau hapo usiniletee.
Ndio tunazungumza Mikoi kwamba mkifungwa kuna shida ndani ya Simba kwamba
ubadilisha kauli. Sema mkishinda inatakiwa mjipongeze, sema hivyo. Kwa nini ngoja, kwa nini unajua mimi tunapokosana padogo sana.
Kwa nini
mimi nazungumza na wadau hapa? Aliyeniuliza mdau ananiuliza Singano.
Singano.
Hapa ananihoji mdau ananiuliza Singano.
Nakuuliza Singano.
Singano, kwa nini unakimbilia unatamka neno mkifungwa? Kwa nini usianze neno mkishinda?
Tukiangalia pale.
Sasa sikiliza nikwambie. Simba kesho afungwe.
Mikoi.
Kesho. Kesho inawezekana tunachokwenda kufanya, tunakwenda kuandika historia kwenye bara la Afrika kwenye mechi haijawahi kutokea.
Tunaenda kuandika historia gani kesho?
Sisi ndio watu ambao tumeandika historia miaka 70 71 huko, miaka 76 77 huko. Tulifanya makubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tulipiga comeback ambayo haijawahi kufanywa na klabu yote duniani. Tunachokwenda kukifanya historia ile haijavunjwa, na tunaenda kuweka historia nyingine ambayo katika ligi haijawahi kuwekwa.
Mikoi, Young Africans timu bora hapa Tanzania, mnaenda kucheza nayo.
Shehe.
Young Africans ni bora Mikoi.
Ya ngapi kwa ubora kwenye bara la Afrika?
12 takriban.
Simba?
Simba ya 5.
Beti nani unambeti hapo?
Kwa mto,
No, ngoja.
Kwa mfumo.
Ngoja, sio kwa mfumo huo. Umesema wewe. Kuna timu ya 12 Beti hapo.
na timu ya nafasi ya 5.
Nani unambetia?
Nampa nafasi ya 12 kwa ajili ya mfululizo wa matokeo mabaya kwa Simba.
Wafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Ndio, futi kafuti kafuti. Mimi nasema siku zote watazamaji wa Cawabe Media wanakufahamu vizuri Singano. Na ndio maana comment Singano wanakushtumu mno. Mimi naamini na ninawapongeza wanachokushtumu cha kweli.
Kwamba
maswali yako si unajua unauliza.
Mikoi Nabi Kamara
Na leo watu wa Cawabe msemeni huyu jamaa ndo wale wale.
Bana Mikoi balala Nabi Kamara kesho litaonekana.
Yes, mimi naamini kwamba mechi itakuwa ngumu sana. Lakini Singano kikubwa lazima niseme tunakwenda katika ligi ambayo mwaka huu kutakuwa na ushindani kubwa. Timu zote zimesajili vizuri, zina walimu waliokuwa bora. Mimi naamini mwaka huu ubora wa ligi yetu utazidi kuongezeka sana. Upinzani utakuwa mkubwa.
Na ndio maana sisi kama Simba tumejiandaa. Lakini niseme jambo moja tu Singano. Ukiachia chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini pia tuwapongeze watu ambao wanakuja kuwekeza kwenye mpira wetu. Azam Football Club. Ukiachia Azam Football Club, Azam Media wamefanya kazi kubwa na kufanya uwekezaji mkubwa sana kwenye mpira kwenye nchi. Lazima tuwapongeze management, lazima tuipongeze kampuni ya Kizawa Isingano. Leo hii mabilioni ya pesa wamewekeza katika mpira wetu. Moja ya ligi yetu kuwa bora, wamechangia kwa ubora mkubwa kuona ligi yetu imekuwa na thamani ya hali ya juu. Leo hii miaka 10 iliyopita Singano, bingwa wa nchi hii alikuwa anachukua milioni 20. Bingwa wa nchi. Mheshimiwa Karia, rais wa sasa wa TFF, katibu mkuu wa sasa Kidau, wanakabidhiwa dhamana kuongoza mpira kwenye nchi. Bingwa anachukua milioni 20. Wakati huo mdhamini wa kampuni moja alikuwa anatudhamini. Kampuni ile ilikuwa inatudhamini, watu wanapambana mwaka mzima, timu zaidi ya 18 zinapambania milioni 20, wanakwenda kumpa milioni 20 ndani ya mwezi mmoja misi wa nchi. Azam walipoingia akasema sisi tunafanya mabadiliko makubwa. Leo Kingodi inateremka daraja, timu inateremka daraja ndio inachukua milioni ngapi? 20. Singano ya mabadiliko makubwa. Shida inaanzia kwenu waandishi, hamtaki kusema. Hamtaki kuwapongeza, mkisema itaonekana mnawapromote Azam. Zungumzeni kwa ukweli na ubora wao waliofanya kwenye ligi yetu.
Mikoi, ubora ni mkubwa sana na mambo makubwa yanaendelea kutokea. Tukiwa tunamalizia malizia, inaonekana Simba mashabiki hawana nidhamu. Tanda mkaikosa mechi dhidi ya Gaborone United katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii taarifa Mikoi ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Simba.
Yes. Nami nimeisikia. Lakini Waswahili wanasema lisemalo lipo. Kama alipo laja. Kwanza nitawapongeza CAF katika hili. Mimi naamini siku zote football ni mchezo wa kiungwana. Sisi mashabiki lazima tuchukue muda mwingine tupeane elimu, vitendo ambavyo havistahili kufanya kwenye football tuachane navyo. Mtakapokwenda kufanya vitendo ambavyo haviendani na mazingira na taratibu ya wenye mpira wao, lazima wenye mpira wafanyeje? Wahukumu.
Ni kweli mashabiki wa Simba hamna nidhamu?
Tunayo nidhamu na ndio maana tumekuwa mashabiki bora kwenye bara la Afrika.
Kwa nini mnafungiwa fungiwa mara kadhaa?
Mpira ni mchezo wa hisia. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kupitia Cawabe niwaombe mashabiki wenzangu, kuna muda mwingine tujaribu kucontrol hisia zetu.
Ni makosa mnayafanya.
This is football, ni jambo la kawaida kwenye mpira kutokea. Lakini kuna jambo ambalo nataka nizungumze. Wako watu wameandaliwa. Mashabiki wa Simba niwape hii taarifa. Tunapokwenda kwenye mechi za kimataifa wanajifanya wao Simba, aliyakuwa sio Simba, wanakuja kufanya vurugu la makusudi ili wana Simba wafungiwe kwenye mechi zao.
Kumbe ndio kinachotokea Mikoi. Ninaomba urudie kwamba kuna watu.
Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi hii wana Simba kwa hiki ambacho kinachokuja kutokea, tujilinde wenyewe. Tujilinde wenyewe.
Mikoi, mnaamini mnaofanya hizi vurugu si yenyewe mashabiki wa Simba, ni watu walioandaliwa?
Mimi nimesema na iko siku mtakuja kusadiki katika hiki ambacho ninachofanyaje, ninachokizungumza. Singano ikatokea kwa kweli, inatakiwa iwe funzo kwa mashabiki wa nini? Wa Simba. Tunapokwenda katika uwanja lazima tujiangalie, je, huyu mwenzetu au si mwenzetu? Leo tukio la kufungia Simba itakuwa mara ya pili.
Alafu inajirudia rudia kwenye mechi za kimataifa Mikoi. Ndio maana nikauliza mashabiki wa Simba hamna nidhamu, ukaniambia hisia.
Sisi tuna nidhamu. Mashabiki wa Simba tumekuwa mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Na klabu pekee yenye mashabiki wanatunzwa kutoka CAF ni Simba Sports. Nani anabisha hili? Kwa hiyo kuna muda mwingine kwenye safari ya mamba na kenge wamo.
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo na Mikoi Kisugu. Bana Mikoi, kwa leo shukrani sana. Ahadi ambayo umenipa ni kwamba kesho mnashinda. Na kesho msiposhinda Mikoi, basi utakuwa una deni na mimi.
Mimi nitakuwa na deni na wewe kwa sababu najua wewe si mtani wangu. Njoo udai.
Shukrani.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.